Utanisaidia juu naona ni kama hiyo ndio inanimalizia pesa.
Shosho yako nimesema nyanya yako
Nyanyangu ndo mbaya.
anakulia sana, sio mchawi, lakini hiyo.
Mambo vipi? Dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida, make sure umesubscribe. Mambo vipi?
Poa.
Yeah, mi ndio Silver mwenyewe live kabisa, niko live bila chenga. Hebu nielezee, unaitwa nani kwanza, nikumbushe jina.
Nakwambia kwa majina naitwa Hilda.
Hilda. Hilda we, acha nione Hilda mwenyewe, acha nione Hilda, Hilda. Namba yako ni 0 01. Namba yako ni 01 mwisho 89. 01 mwisho 89.
Ndio hiyo. Hiyo ndo namba yangu sasa.
Sinaona namba yako niko nayo.
Na ulipataje kaka?
Ulinitext aje? Si ulinitext unalia una wasiwasi.
Na kweli nikakwambia.
Ulikuwa unadhani ni daktari?
Nikakwambia niko na shida moja. Mimi hivi nilivyo sina chochote, nimeshindwa nifanye nini. Kwambia mwenzangu nimeenda huko Sauti, nilivyosikia mtu unakuja na pesa nini.
Sauti ilikuwa aje?
Huko maisha si mbaya, lakini kidogo haikunipeleka vizuri. Nilivyokuwa kule nikaingia nikaanza kufanya kazi,
Yo, songa.
nikafanya kazi,
Kidogo. Ehe, hebu niambie sasa.
nikafanya kazi zangu vizuri, lakini pesa pia ilikuwa shida. Saa zingine nalipwa, lakini nilivyorudi nyumbani, nakwambia kakangu sikukuja na chochote.
0 0.
Pesa marafiki zangu kwa watumia, nikipigia mtu picha hivi, mtu ananiambia ukija hivi nitakupa.
Wanakukopa.
Haya, nikawa nikatuma pesa fulani wanifanyie, wanijenge nyumba fulani, nakwambia nimerudi sijapata chochote.
Ujenzi.
Hapo nilipo na stress kama nini.
0.
Yaani mwenyewe nimefanya sasa hii nataka nimekunywa mizinga 5 hivi.
Unakunywa pombe, unalewa kulewa.
Lakini nimebaiwa maana mwenyewe sikuwa na chochote.
Pombe si suluhisho.
Hapana, acha nikunywe, acha nilewe. Afadhali nilewe manake hiyo yenye nimeyaona imenitosha. Acha nilewe, naona hiyo ndio itanisaidia, unaona? Manake nimefanya kazi sina chochote. Haya, nilirudi mzee, nilikuwa namtumia pesa. Nimekuja hakuna kitu amefanya, kazi yake ni kusurura tu na hiyo pesa, sijui na wanawake. Sijui alikuwa anafanya nini. Nimerudi nyumba venye niliacha, vikombe zingine hakuna, badala ziongezwe hakuna.
Ziliuzwa ama zilipelekwa kwa mke mwingine.
Hakuna hata kitu kimoja. Hata sijui pengine ni hivyo.
Labda daktari atuambie. Daktari ndio nyuma yako.
Pengine atasema, manake hapo sijui.
Ndio hiyo nyuma yako.
Sema unaitwa nani dadangu?
Anaweza amka kidogo.
Suamuke tu.
Ama umelewa kweli kweli, acha nikushikilie. Acha nimshike tu, amekunywa anaweza anguka chini. Anaweza nikushikilie tu.
Muamushe, muamushe achika.
Unaweza anguka chini.
Ana nikiwa nimeketi yani haizi niongelesha.
Amekunywa. Ngumu.
Chikase, chikase. Uwezi niita tukusaidie na uwezi amuka.
Jikaze tu. Sianguke, taanguka huyu.
Kama amekunywa tuende, tutarudi siku ingine.
Haya, haya.
Chikase ama tuende.
Acha nimshikilie. Acha nimshikilie huyu. Haya, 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 amekunywa.
Wewe
Amekunywa huyu.
Sasa John, tunafanya kazi gani?
Songa hivi.
Mtu anakuita tumsaidie na tunakuja amekunywa.
Amekunywa.
nini?
Hmm? Ah, tuende hivi basi, tuende hivi.
Amekuja tumsaidie.
Nini wewe?
Tuende hivi mpaka kwa nyumba mahali usaidiwe.
Huyu amekunywa, amekunywa kweli kweli.
Mimi sijalewa kaka, usikie, wasikia?
Uko sawa?
Sijalewa. Hebu niambie mwatakaje?
Si umetuambia tukuje tukusaidie ama
Ehe, nakumbuka nasema kitu kama hiyo.
Hii ni stress, depression, ni si kupenda kwake.
Kitu ya kwanza lazima lazima tumuondolee hii nini ya kukunywa.
Ama akae chini.
Mimi nachiniashe nilewe mi.
Kitu ya kwanza lazima aache pombe juu hii
Ile nimepitia, hebu nikalewe. Mi siwezi kuacha kulewa mimi.
Ama utaanguka utadungwa nyuma.
ni noma hii, noma sana.
Mimi usiniombee niache pombe, maanake ile nimepitia ni lazima nilewe. Ona, pesa zangu zimeenda, nimefanya kazi.
Tutakusaidia.
Umefanya kazi miaka mingapi?
Nilienda nini ya miaka 3 eh?
Control.
Ni contract ya miaka 3 nikamaliza.
Nikafanya nikamaliza, lakini nikakuja sina pesa, sijajengewa, mzee hayuko boma, iko vile niliacha, hayuko kwa boma, sijui hata ako wapi.
Hujajengewa nyumba.
Na hii pombe ni kawaida ama unaonanga uko sawa?
Niko sawa na pombe mimi. Ai, afadhali nikunywe, wajua nimeona pombe afadhali inanisaidia.
Sasa ile shida ambayo ilitokea kuhusu ninatoka nyumbani wakati alimaliza, ulisomea wapi primary mpaka class 8
Inakutoa, inamtoa stress. Mm.
Kwetu nyumbani kwetu huko.
na form 1?
Pia nilisomea tu huko kwetu.
Wapi? Wapi kabisa?
Kunaitwa Matulo huko.
Mm.
Kwa nyanya yako, si kwenu.
Kwa nyanyangu, nilikuwa naishi na nyanya.
Vile ulitoka huko mlimaliza vizuri, bado mnaelewana mpaka saa hii?
Kuelewana na nyanya. Ah, nyanya nimekuja pesa nilikuwa namtumia nifanyie kitu fulani hajafanya. Saa hii hatuelewani, sina mtu yoyote, sina rafiki. Saa hii rafiki yangu ni pombe.
Sasa utoka hapa
Saa hii rafiki yangu ni pombe.
ununue blanketi na sukari uende uone nyanya.
Nyanya siwezi.
Enda umuone, na sasa kama uwezi utasaidika.
Siwezi.
Nitakusaidia lakini bado kuna shida zitakufuata. Upende usikatae. Upende ukubali.
Kwa hiyo nifaa nimuone?
Enda umuone umuombe msamaha. Nyanya yako bado ni damu yako. Unajua watu wanafikirianga nyanya si damu yako. Unajua anaweza kukutamkia kitu bila hata kukuroga. Nyanya yako si ati ni mchawi. Hiyo tu husuni tu kuhusunika husunika na wewe. Mambo yawezi kuwa sawa. Hata mimi mwenyewe najua. Hata nikukinge namna gani. Ni domo.
Na kuna venye unaweza nisaidia?
Naweza kukusaidia, ndio ni maana hiyo ndio masharti napeana. Uende uone nyanya na utafutie nini na nini. Nimesema nini na nini kama unakumbuka. Nataka tuende pamoja. Kama
Umeniambia nimtafutie sukari, nimuombe msamaha na kukwambia siwezi, lakini hebu ni blanketi niko nimesahau.
na blanketi.
Na soda, amesema na soda pia na majani chai.
Hizo zote?
Chochote utaweza mpelekee, lakini
Majani chai. Amesema majani chai. Umesikia akisema majani chai?
Hey.
usikose blanketi na usikose
Nimesikia kitu kama hiyo.
Daktari amesema kweli majani chai.
chochote.
Majani chai si
Hata ukiwa na uwezo kama uko na gari mpelekee.
majani chai ni matawi ya majani.
Nimetaja kitu inawezekana.
Mhm.
Mpelekee sukari na blanketi isikose.
Ama ni hivi nichune hii nimpelekee?
Chochote.
Haya.
Hata kama ni mawe weka kwa, kama una sukari beba mawe kwa gunia umpelekee.
Nishike niangalie setting.
Haya.
Sawa sawa. So utasaidika. Umesema naye nini imefanyika?
Mzee ni kitu tunaelewananga kwa simu, nimtumie pesa. Hata anunue hata kitanda kwa nyumba haikukua, viti hazikukua, nikasema tukaelewana niende nitafute pesa tukuje tununue hizo vitu. Nimerudi hana pesa, hakuna hizo vitu kwa nyumba.
Na hata wewe ukurudi na pesa, pesa ziko wapi?
Si pesa si kurudi nayo, sijui ilikuwa inaenda wapi. Hata nikishuka kukuja na pikipiki imekuwa shida. Nimepata tu rafiki yangu mwingine hivi, yeye ndiye anakuanga ameenda akanibaia pombe. Ndio sahii nimeamua tu pesa yenye napata nalewa, sitaki stress zingine. Nikienda kwa huyo nyanya tunagombana.
Unataka nikusaidie?
Si ningependa kama unaweza kunisaidia, unaweza nisaidia.
Ile kitu unafanya, pombe lazima uache. Kama unataka nikusaidie na nirudi huko siku ingine. Unajua ni bahati sana, ni ile tu heshima ya huyu John.
Mm. Mm.
Heshima yake imefanya nifika hapa. Bure isingekuja hapa. Sitaki nikudanganye.
Pombe hiyo nayo kuacha ndaishi.
Unatuita na tena unakunywa. Sasa ulikuwa unataka ukuje?
Amekuwa yule msichana wa Kisumu. Kwa kama msichana wa Kisumu ka 19 years.
Haieleweki, si heshima mzuri.
Kuna mwenye pia anakunywa kama mimi.
Sijaona.
Na ni wewe peke yako.
Ule tulishuhudia ni ule mwalimu mwenye ali
Aliachishwa kazi ya rape case.
juu ya pombe. Unaona hata ukiwa na biashara na umelewa hivi pesa zitaibiwa zote.
Sasa ama ndio maana sina pesa. Na kweli utanisaidia juu naona ni kama hiyo ndio inanimalizia pesa.
Pesa ni ile. Shosho yako nimesema nyanya yako
Nyanyangu ndo mbaya.
anakulia sana, sio mchawi, lakini hiyo kulia, hiyo machozi, yeye ndiye amekulea sana. Alikuwa anatoa pesa zake kwa mfuko, anauza kuku, anakupeleka shule.
Ni mzuri sana, ni kulia tu.
Ni mtu mzuri, lakini kunung'unika, kilio yake inakuandama.
Kilio yake inaitwa aje ile? Laana
Unasikia?
Ohe, laana ya ukoo
Laana ya uko, si ya uko.
ya nyanya.
ya nyanya tu.
Nyanya tu. Na nimekuambia vile utafanya. Nitakusaidia, lakini
Na tukitoka hapa tuende kukunywa kidogo.
Na nani?
Sinasikia nikunywe kiasi.
Unataka tuende tukunywe?
Nasikia nikunywe kidogo ndio tuende, niende kwa nyanya.
Hajatosheka. Uende kama uko sawa, usiende kama umekunywa.
Nataka niende kwa nyanya kama nimechapa kama mzinga mbili.
Unaona kwa nyanya, usiende kama umekunywa.
Hivyo ndo nitaongea.
Mimi nitakusaidia, niko kwa haraka sana. Naona naitwa Uganda, inafaa niingie Uganda jioni.
Unaitwa?
Inafaa niende
Sasa mimi najua nilikuwa sijui juu hata nimetoka sijui kama inafaa.
nifanye shughuli ingine huko sahi. So, madam, kwa haraka tu umeshika hiyo masharti.
Aya, sawa mkubwa.
Ya kwanza ni gani?
Umeniambia ninunue blanketi, sukari.
Ununue na nini? Na nini ingine?
Na ninaweza kuenda na pombe.
Pepa hata pombe enda nayo. Pombe itakusaidia, utaacha tu we.
Asa ni sasa
Pombe uweze acha siku moja.
nitafanya hizo vitu umeniambia. Juu nataka at least pesa yangu hata nione kama ninaweza anza kushika pesa juu sahi sina hata sahi ukinipiga uniue sina hata, na nimetoka nini Saudia hata sijamaliza wiki moja.
No.
Na sina hata shilingi saa hivi vile unaniona hivi.
Uko na watu wawili mpango za kando. Unataka mpango ya kando ama mzee wako ule mwenye mlikuwa na yeye ukienda Saudi Arabia?
Hapana, wacha tu nirudi na ule mzee. Juu niko na watoto na nitaanza kuzaa huko sitaki. Acha tu nione, lakini kama anaweza nisaidia nikose.
Nikurudishie mzee wako mwenyewe.
Hata kama alikula pesa, sijui alikula.
Nikurudishie. Atakuja kesho. Kesho asubuhi ukipika chai umwekee, anakuja.
Nitamuona hivi. Tangu nikuje sijai muone mwenyewe, natamani mzee lakini sijamuona.
Anakuja kesho, anakuja kesho. Kesho, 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 kesho atakutafuta. Sawa sawa. Na akikuja umpe simu nimuongeleshe. Upige simu na unipe.
Asiseme kama ni daktari.
Sema tu ongea na huyu. Jifanye mimi ni dada ndugu yako, sema ndugu yako anataka kukuongelesha. Nimuongeleshe mambo mawili matatu. Na tutaenda kwa nyumba kufanyia mambo mawili matatu.
Mambo
Sai.
Saidiwe.
sai.
Pombe nafaa uache. Na hiyo nyumba niitengeneze. Akikuja nataka akwama hapo.
Oh, atatoka. Asitoke kabisa ama atoke asitoke.
Asitoke na hawezi enda nje ya ndoa tena. Nataka
Sitaki. Yes, unaona hata tangu nikuje ninamngoja hata sijani hata mpango wa kando
so unajua
Ni pombe tu unaenda tu.
sijaenda naye. Na saa hii rafiki yangu ni pombe tu. Naona niko sawa na pombe juu ya hiyo stress, nimefanya kazi sina pesa.
niko na mtoa kwa mpango ya kando saa hii, by kesho watakuwa wamekosana, akutafuta.
Hapa atakuwa amenisaidia. Kesho basi sitalewa, ningoje mzee.
Hapo tuingie kwa nyumba.
Nafaa tuende kwa nyumba saa hii.
Sasa tuende kwa nyumba.
Tuende kwa nyumba.
Unakumbuka kwako?
Si, ni huyu nani? Kwa wapi? Twende nitakumbuka.
Ajue hata barabara.
Eh?
Ni mali fulani inakuanga.
Naenda na yeye kwa nyumba, nichukue vifaa hapa nakuja.
Sawa.
Sijui ni wapi inakuanga mahali fulani hapo hivi.
Inakuanga hapo.
Inakuanga hapo. Lakini kama sijakunywa.